إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى amemteremshia hii dini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume sallallahu alaihi wasallam akalingania katika hii dini haki ya kuilingania, na katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha nayo Waislamu ni kuwa hakuwaachia chochote katika kheri wanaoihitajia katika dini yao na dunia yao, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaelekeza na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hana Muislamu isipokuwa ni kufuata kile kilichoteremshwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na alichokuja nacho mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, mpaka kufikia kutuambia Allah subhanahu wa ta'ala: wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuwa mu'min wa kiume wala wa kike anapopitisha amri Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa na khiari katika hilo, bali mu'min ni kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Hii ndiyo kauli ya waumini wanapoitwa kuhukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hawana wao isipokuwa ni kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Pamoja na kuwa jambo hili liko wazi na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika, iko wazi, bado kuna watu wanaoacha njia hii iliyonyooka na kufuata njia zilizopinda. Ibadallah, miongoni mwa sababu zinazowapelekea watu kuacha haya mambo ambayo yako wazi kabisa kama alivyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni kuwafuata viongozi katika dini wapotofu, duatu su, duatun ala abwabi jahannam.
عن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza katika alama za kiyama, qala yakunu du'atun ala abwabi jahannam, kutakuwa na walinganizi. Amewaita Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni walinganizi, lakini ala abwabi jahannam, katika milango ya moto, waliyadhu billah. Man ajabahum qadhafuhu fiha, yoyote atakayewaitikia kwa yale watakayomlingania katika upotofu, wakamwelekeza kinyume na alivyoamrisha Allah, kinyume alivyoamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa ni sababu ya kumtumbukiza yeye ndani ya moto. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawma al-qiyamati la yunsarun. Usishangae ndugu yangu Muislamu, kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala sema tumewajaalia ni walinganizi wanaolingania watu katika moto, kama alivyokuwa Firaun, yaqdumu qaumahu yawm alqiyamati fawradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwatahini waja wake kwa hikma zake na uadilifu wake, hujalia watu kama hawa wakawa ni wenye kuwalingania watu katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. An Thawban radhiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: inma akhafu ala ummati al-a'immata al-mudillin. Rawahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika naogopea sana umma wangu viongozi wanaolingania watu katika upotofu. Sio kila anayesimama akakulingania wewe Muislamu uone kuwa akulingania katika uongofu, bali wapo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaolingania watu katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah, wanaowapambia watu njia za upotofu, wanaowapambia watu maasi, waliyadhu billah, wanaolingania watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikhalifu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ametahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Muislamu awe atafungua macho yake, angalie kule anakoelekea. Je, ndiko kuna kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au ndiko alikomwelekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Yakunu du'atun ala abwab jahannam man ajabahum qadhafuhu fiha. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول ابن سيرين رحمه الله تعالى: إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم. Hii ilmu ni dini, tizameni pale mnapochukua dini yenu. Muislamu atakikana achunge sana ni mahali gani anapofahamishwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam tayari ameshatuonya. Kwa hiyo ni juu yetu kuchukua tahadhari wale tunaowasikiliza. Je, watulingania sisi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika njia ambayo ametufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam au la? Hili ni jambo ambalo Kila Muislamu atakikana ajichunge nalo sana. Kila unaloambiwa ndugu yangu Muislamu katika dini, ulizia limetoka wapi katika kitabu cha Allah au sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili utembee katika nuru hizi mbili kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani katika alama za kiyama ni kupatikana hao walinganizi wapotofu wanaolingania watu katika njia za upotofu. Lau kama Muislamu hatajichunga nafsi yake, basi aweza kuwa katika wale watakaokubali wito wa walinganizi katika milango ya Jahannam, wamtumbukize ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العباد. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii azungumza maneno ya ajabu sana, vile vile alivyoyazungumza yakatokea katika huu umma. Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwa kuwapokonya watu katika vifua vyao. Bimaana mtu alala akiwa ni mwana wa chuoni, akiamka asubuhi ni jahil. La, walakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huichukua hii ilmu kwa kuwafisha wanawavyuoni. Kila anapokufa mwanawachuoni, basi jua ni ilmu Allah subhanahu wa ta'ala ameiondoa katika huu ulimwengu. Hatta idha lam yubqi aliman, hili jambo litaendelea mpaka itafikia wakati Allah hatobakisha mwanawachuoni. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sasa watu watawachukulia viongozi wanawaongoza na kuelekeza katika dini yao watu wajinga, juhala. Waimbaji watakuja kuwa viongozi wanaowaelekeza watu katika dini, watu wahuni wahuni wanaofanya vituko katika dini ya Allah watakuja kuwaelekeza watu katika mambo ya haram, wakawahalalishia, waliyadhu billah. Hamjasikia kuwa wapo katika wanavyuoni katika asri tunaoishi wanaowahalalishia watu manyimbo, wanaowaelekeza watu katika kuabudu makaburi, wanaowaelekeza watu katika bid'a. Kam wa kam min du'atin ala abwabi jahannam, ni wangapi katika walinganizi kama hawa? Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasuilu, wataulizwa maswali katika dini ya Allah, liannahum ma yakhshawna rabbahum, lakini kwa sababu hawamchi Mola wao na hawaogopi siku ile watakaosimamishwa mbele ya Allah. Fasuilu faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila ilmu, pasi na kujali. Bali wallahi la kushangaza leo wako katika walinganizi wanaowalingania watu ili waje kuwauliza maswali katika dini ya Allah. Yuko tayari kubeba mzigo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati hana ilmu na yale anayouliziwa. Fasuilu faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila ilmu, fadallu wa adallu. والحديث رواه البخاري ومسلم. Wao wenyewe watapotea na watawapoteza wale wanaowafuata na kuwauliza maswala kama haya. Ibadallah, miongoni mwa sababu kubwa zilizowapelekea watu kuiwacha haki, du'atu su, du'atun ala abwab jahannam, man ajabahum qadhafuhu fiha.
Walhamdulillahi rabbil alamin.